Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, baada ya ushindi mkubwa wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Fountain Gate ya magoli 5-0, huku Pacome Zouzoua aking'ara kwelikweli na akiondoka kama mchezaji bora wa mchezo wa leo hii. Moja ya mchambuzi kutoka katika kituo cha television cha Clown, Hans Rafael Mombeki ameweza kutoa komenti zake kuhusiana na kile ambacho amekiona katika mchezo wa leo hii, akisema kuwa shida nyingine imewasili hapa mjini, timu nyingi zimeanza kunyanyasika zikikutana na Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur, Malaysia. Chini ya makocha wawili waliopita, Nabi na Miguel Gamondi, Yanga walicheza mpira wa pasi nyingi. Yanga walikuwa na utaratibu wa kutongoza wapinzani kwa pasi nyingi kabla ya kufunga magoli, tip tap football. Ila chini ya Ramovic tunashuhudia pira geng geng pressing, au kwa kizungu tunasema counter pressing. Yanga Ramovic haitaki pasi 10 kufika kwenye goli, kwenye lango la mpinzani, badala yake inahitaji pasi 3 hadi 4 kufika kwako na kufunga. Yanga Ramovic haitaki back pass wala sideway pass. Mchezaji akiiba mpira ni kwenda mbele. Yanga wako direct sana na mpira. Yanga Ramovic haipigi cross nyingi za juu, badala yake mashambulizi mengi yanatokea pembeni kwa fullbacks na winga, kisha zinapigwa V-pass kwenye 12 na viungo washambuliaji wanafunga. Rejea magoli mawili ya Pacome Zouzoua hii leo. Mtazamaji, hakika kile ambacho kimeendelea katika mchezo leo hii, lakini pia uwezo mkubwa ambao wanauonesha wachezaji wa Yanga. Tumeshuhudia hivi karibuni Prince Dube akiwa ameanza kufumania nyavu na hakika anafanya vizuri sana, lakini kikubwa zaidi leo hii ni clean sheet nyingine tena kwa kipa wa Dar es Salaam Young African Aboutwalib Mshery, mzaliwa pale Morogoro, akiendelea kufanya vizuri katika kikosi cha Dar es Salaam Young African, huku Pacome Zouzoua akiendelea kuwa na uimara mkubwa kabisa. Lakini Yanga pale katika kikosi cha Fountain Gate tayari wameshamchukua captain ambaye leo hii aliusindikiza mpira kimiani. Inasemekana kwamba tayari kila kitu Yanga na Fountain Gate wameshamalizana na tayari mchezaji huyo ni mali ya Dar es Salaam Young African. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kucomment na kushare hapo, lakini pia kusubscribe channel hii kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo.